Fanya mazoezi leo, tunaenda kucheza fainali huko.
Okay, pengine mzee wangu mmetoka kucheza dhidi ya Rivers United kwenye hatua ya robo finali, mmeingia sasa nusu finali. Kwenye huu mchezo wa leo, muonekana bado Marumo Gallants anaonekana yuko bora zaidi, amemtoa Pyramids United. Pengine amecheza na Pyramids, hauna hofu ukikutana naye leo hii?
Kwa sababu anawatisha hao kwa sababu gani?
Huyo anawatisha wao.
Kwanza timu yenyewe inataka kushuka daraja.
Inataka kushuka daraja.
Timu yenyewe inataka kushuka daraja. Au waandishi wa habari nyinyi mnatutisha tu, au Marumo, sijui na nini. Wewe mtu ataka kufa, anataka kushindana na mtu aliyekuwa yuko hai. Marumo wewe kashakufa. Sema sasa hivi sisi leo hii ndio tunataka tumuonyeshe kwamba Young Africans tuko juu. Akawahadisia wenzio kwa South Africa. Kwanza sisi tuna kisasi. Tuna miaka zaidi mwaka 95 wametufunga, 96 wametufunga. Ushanielewa vizuri? Sio hao South Africa. Kwa hiyo leo sisi tunalipiza kisasi. Wali kiswasu haku. Leo tunalipiza kisasi.
Kwenye miaka yote mkicheza na timu kutokea South Africa mlikuwa mfanyi vizuri. Hasa leo mnakutana na Marumo Gallants. Pengine kile kisasi kilichodumu katika mioyo yenu kwa muda mrefu leo kikalipwa.
Tunalipa kijanangu. Tunalipa kisasi leo kwa watu wa South Africa. Tena tulikuwa tunamtaka sijui Melody sijui anamuita Melody. Lakini huyu mdogo wao leo, huyo ndio tutamuonyesha leo. Leo tunalipiza kisasi. Na kama uamini saa 12 njoo nje hapa uniulize mimi.
Pengine mabao mangapi atakuwa amekwisha kabisa shughuli yake Marumo? Ngapi?
2-2.
2-2. Nani na nani anafunga?
Mayele moja, Aziz Ki moja.
Jana ilitoka taarifa kwenye mchezo huu wa leo huenda Juma Shabani akakosekana kwenye eneo la kikosi klabu Young Africans.
Mafua tu hayo, atakunywa Pilitoni kijanangu. Hayo ni mafua. Hata mimi mwenyewe kiona mafua na kunywa Pilitoni napona. Utamuona uwanjani hapo. Mimi nilikuwa mazoezini jana.
Kwamba ile taarifa ya jana huenda Juma Shabani akawa katika eneo la kikosi.
Anacheza leo, atakuwepo kwenye benchi. Sema hataanza lakini atakuwepo kwenye benchi. Ni mafua tu.
Sisi wana Yanga haitutishi vivyo kwa sababu hata ikitokea achezi mchezaji yoyote. Sisi hatuna, sio upande wa pili wakosekana sijui Chama sijui Chadema.
Sijui nani Chadema wengine wanataka waandamane.
Inakuwa oh sijui watu watetemeka. Yaani timu inakuwaje, timu unatengeneza timu ambayo ikosekana mchezaji mmoja mnaanza kushikana vichwa, inakuwaje? Tengeneza timu akosekana mchezaji mmoja unafanya kawaida tu. Apumzike huyo anacheza. Yaani Yanga pale sasa hivi wachezaji ambaye bwana mwachie na mwenzako kidogo acheze bwana. Mayele hebu mwache Mzinze aanze.
Acheze mwache mdogo aanze.
Bwana Mzinze Mayele anakwambia haina noma, ngoja tumpe uzoefu dogo. Mzize anaanza, bwana Mzize akitoka bwana Mayele aingia kaka umalizie. Yaani hivyo. Sio mnakaa mchezaji mmoja huyo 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 huyo.
Mnaandamana.
Sasa mwisho wa siku kuna watu walikuwa wanashiriki, sisi tunashindana.
Tutawafai.
Sijui umeelewa mpaka hapo. Watu wanashiriki, sisi tunashindana. Mpaka sasa hivi tunapita mazoezi hapa nusu finali, tunaenda kucheza finali. Na za ndani ninazokwambia hapa tunacheza, tukivuka stage hii hapa hii.
Hebu mweleze kwanza za ndani chini ya carpet chini ya carpet.
Za ndani yani chini ya kameti za uvunguni yani, tukivuka hapa, tukishaingia finali, tunaenda kuanza kule tunakuja kumaliza hapa. Na tunavyomaliza hapa ina mwana mwali ambaye ni kombe itakuwa uwanjani hapa. Sasa sipati picha nchi hii.
Watawala saa 12.
Sijui kama wataya mapema.
Saa 12 tutawapa, tutaongea na mheshimiwa kwamba saa 12 walale.
Walitusema sana, walituimba sana. Oh, si wazoefu wa mashindano haya, oh, si wa kimataifa, wako wapi sasa hivi? Hata mtani haonekani. Mimi jana nilikuwa napita mtaani, mtu wa Simba kaniona kakimbia, kajikwaa, kaumia, sasa hivi yuko hospitali.
Ukitazama mwalimu wa kikosi cha Marumo Gallants, Dylan Kerr ni mwalimu ambaye ashawahi kufundisha hapa nchini, akifundisha na klabu ya Simba Sports Club. Sasa kuifahamu vizuri uwanja wa Benjamin William Mkapa, kuifahamu klabu ya Young Africans, hawi ni athari kwenu nyinyi kwenye mchezo huu wa leo?
Sasa ngoja nikuibie siri kitu kimoja. Kama nakosea watu watanikosoa hapa mbele ya halaiki.